Si mnajua hata ile ya JUBILEE tumemeza?
Ati Gachagua anasema nini?
Si mnajua tumemeza JUBILEE?
Acha kwanza niulize Unye kama hii maneno ni kweli.
Eh?
Jaden, usikii Gachagua anasema wamemeza JUBILEE?
Mimi Ashindwe na shetani mshenzi.
Riggy G si ODM pia nayo mmeze.
Ili hatuwezi meza na ODM, itatukoroga kwa tumbo.
Tuwakanyaga.
Tumeze ODM ama tuachane naye?
Hii nayo mkimeza kitawaramba.
Basi mumesikia tumetoa taarifa.
Na taarifa yenyewe inasema aje?
Tumemwambia huyu Aaron Cheruiyot, Kimani Ichung'wah, huyu Cecily Mbarire, mwende mzungumze na hiyo watu maneno yenu. Lakini mambo ya handshake msijaribu kuletea sisi.
Kwa nini Mungu unanipatia punishment?
Umewaambia mtaki kusikia handshake?
Eh?
Na nusu mkate.
Kwenda mbali sana wewe mjinga sana.
What is wrong with you?
Hebu muoneshe huyu gavana anaitwa Karinda, hamtaki.
Ah, you are deceiving.
Hawa raia ndio wenye kusema na hao ndio wanasema, ndio msema yote na msema kweli, na neno yao ni final.
Continue.
Wamesema handshake, nusu mkate hakuna. Sasa mzungumze hiyo maneno mengine, hiyo mzee mpange vile ataenda Bondo.
Baba, sikia Gachagua anasema tupange vile utaenda Bondo.
Eh?
Muulize kwa nini amechelewa.
Gachagua, Baba amekataa.
Eh? Ama anataka yuko kwa wheelbarrow. So,
Hata tukiwekwa jela tuseme enough is enough.
Okanga kuja polepole. Shida ni gani?
Hamwezi kuja kutudanganya tuoane, saa zile nyinyi mumeoa, muko na familia.
Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote.
Ndio niliwaambia Freemason limewadia.
Allah.
Hii ni wakati wa mwisho, tujihadhari.
Suppose ni nyakati za mwisho, ni nani tutalaumu?
Martha Koome mwenyewe ndiye alifanya blunder.
What is the problem? Sio ni sawa?
Tumesema nini?
Sio ni sawa?
Wakati alisema evidence ya Azimio ni hot air. Asilie.
Simbo.
Nikikutana na Martha Koome ukilia, kofi.
Simbo. Simbo. Simbo.
Ruto amekuja TikTok akapima. Na wale wazungu wanasupport hao wasichana wanaonyongesha, wanauza kinembe, wanafanya nini? Wanafanya nini? Hizo vitu Ruto anaziona.
Alafu
hata huyu msichana anaitwa Cindy amesema juzi amenyongesha maskari.
Kwa nini Mungu unanipatia punishment?
Maskari wa Kenya badala wafanye kazi, pia wanaenda kunyongeshwa. That is useless. Lazima tuelezane ukweli. Hao wasichana wanasapotiwa kutoka nje. Watu wa nje wameshajua Kenya tuko na biashara ya TikTok. Watu wananyongesha. Wacha tuwasapoti na pesa, wazidi kunyongeshana.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda. Sasa maombi yangu ni hii peke yake. Maombi yangu ni hii peke yake.